Mojawapo ya kukabiliana na ajali za barabarani eneo la Kaburengu kwenye barabara kuu ya Eldoret-Webuye, serikali ya kaunti ya Kakamega kwa ushirikiano na mamlaka ya barabara kuu nchini KeNHA imewatengea wafanyibiashara nafasi mbadala ya kufanyia biashara zao eneo hilo. Wafanyibiashara hao ambao wamekuwa wakifanya biashara kando kando ya barabara hiyo na kuhatarisha maisha yao wameweza kuitaka serikali hiyo kuboresha mazingira ya kufanyia kazi.
Kulingana na takwimu za idara ya trafiki, jumla ya watu 88 wameaga dunia kufuatia visa vya ajali za barabarani eneo la Kaburengu tangu Januari mosi mwaka huu, huku wafanyabiashara wanaofanya kazi kando kando mwa barabara hiyo wakipoteza maisha au kujeruhiwa katika ajali hizo. Kisa cha hivi punde kikiwa ni cha wanafunzi wanane wa shule ya msingi ya Ebeneza, kaunti ya Busia, walioangamia kufuatia ajali eneo hilo mwezi mmoja uliopita. Ni kutokana na idadi hiyo ambapo serikali ya kaunti ya Kakamega na mamlaka ya barabara kuu nchini wamelazimika kutenga sehemu mbadala ya wafanyabiashara hao.
We managed to convince the Kenya National Highway Authority to give us that triangle around the interchange, Kaburengu interchange. So to relocate all these traders from the road, and we allocate them that area temporarily as we construct a permanent market for them.
Ni suala ambalo limeshabikiwa na wafanyabiashara hao huku wakiutaka usimamizi wa kaunti kuboresha mazingira yao ya kufanyia kazi.
Kutuhamisha kwa barabara itulete mahali hapa, naona kama tuko na safe, lakini safe yenye tuko nayo upande wa kuuza, lakini pale tuko na challenge. Hatuna haja ndogo kwa mahali naenda, hatuna mahali naweza kwenda haja kubwa.
Watuletee vibanda, mvua ikikuja tunakikinga hapo.
Ndio wametusaidia, tumetolewa kwa barabara ndio, lakini choo hakuna, sheds hakuna, mvua ikinyesha hapa ni ngumu.
Kwa mwezi ilikuwa approximate karibu watu 5 6 utapata wamekufa.
Kamanda wa polisi magharibi mwa Kenya Kiprono Langat amesema kuwa wanashirikiana na idara zingine ili kupunguza ajali eneo hilo.
Tumeweka maofisa wa traffic wakiwa na kifaa cha kuangalia kasi ya magari inaitwa speed gun. So yeyote ambaye atakuwa anapitisha ile kasi ambayo imeidhinishwa atachukuliwa hatua.
Violet Auma, TV47, Kakamega.